Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni ya Swagelok ya Afrika Kusini imeanzisha ubia na kampuni ya Zimtac hapa nchini kwa ajili ya kuuza vifaa vya kuendeshea mitambo ya viwanda katika sekta ya dawa, gesi na mafuta ili kuondoa changamoto ya kuagiza vifaa hivyo kutoka Afrika ya Kusini. Akielezea vifaa hivyo vinavyozalishwa nchini Marekani baada ya uzinduzi uliofanyika jijini Dar es Salaam Juni 7, meneja uendeshaji wa Zimtac Thomas Kalunga amesema Swagelok ni vifaa muhimu kwa ajili ya kusaidia uchakataji wa gesi na uwekezaji katika viwanda vya dawa na vyakula.
Leo tumewakilisha vendors wetu ambao tunafanya nao kazi kutoka Marekani, lakini wana ofisi South Africa. Product yao inaitwa Swagelok, ni fitting maalum kwa ajili ya viwandani kwenye matumizi ya gesi na instruments mbalimbali. Kwa matumizi ya sasa hivi ya Tanzania kwenye matumizi ya gesi ndio hii sekta inaanza. Kwa hiyo tuna opportunity kubwa sana kuja kuleta hii product karibu na wateja wetu hapa Tanzania. Kwa siku za nyuma wateja wengi walikuwa wanaenda wenyewe moja kwa moja kwa solution provider, kwa mfano South Africa au Marekani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu ya kukua kwa soko na mahitaji yetu hapa ndani Tanzania, tunawaletea huduma pamoja na mauzo hapa hapa Tanzania. Kwa maana hiyo kwamba kama mteja anahitaji, tunaweza tukaja tukamtembelea kwenye kituo chake cha kazi kiwandani au kwenye station zake anazofanya kazi, tukafanya hii study evaluation, tukamletea quotation na malipo akafanya kwa bei kwa kutumia shilingi, sio matumizi ya kwamba lazima sasa utumie dola tena kwenda nje ya nchi.
Naye kaimu mkurugenzi wa idara ya uwekezaji Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Aristides Mbwasi, baada ya kuzindua ubia huo akawaambia waandishi wa habari kuwa bidhaa hizo ni muhimu hapa nchini kwani zitaisaidia kuinua ujenzi wa viwanda vya gesi na madawa kwa kusaidia kupunguza gharama za ushauri wa kitaalam kama Swagelok wanavyofanya kwa zaidi ya nchi 70 duniani ikiwemo barani Afrika.
Ni wakubwa na wanashughulika na kutengeneza hizo components ambazo ni muhimu sana katika masuala mazima ya lubrication kwenye pharmaceuticals, hizo liquid, vile pipe unazoona zile pipe ambazo ziko viwandani.
Pharmaceuticals. Ehe.
Sawa, eh? Zote ambazo kwa ajili ya liquids zinazopita pita liquids, hizi pipe hizi, hizo filters.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wao wako katika sekta mbalimbali, kwenye madawa utawaona, kwenye gesi utawaona, kwenye viwanda mbalimbali, kwenye magari utawaona, wapo kwenye ndege.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo vifaa vyao ni muhimu sana katika swala zima la uendelezaji wa viwanda.
Mhm.
Sisi wito wetu ni kwamba tunawashukuru wao kwamba tayari wako hapa nchini, waendelee sasa kuhamasisha wenye viwanda vyetu wengi, kwa sababu moja ya uzuri wao ni kwamba wanatoa pia huduma ya ushauri jinsi ya kuimprove teknolojia yako.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukawa una pipes nyingi, wao ukiwa-approach watakuonyesha jinsi gani sasa ya kuongeza ufanisi na kutoa bidhaa yenye ubora na kwa gharama nafuu. Yaani katika dunia ya sasa sayansi, teknolojia ni kitu muhimu, na unaona kabisa wa bidhaa zao zipo katika teknolojia ya juu, na ndio maana zinatumika na makampuni mengi katika nchi 70 duniani.
Mhm. Okay, sawa.